Shalom wapendwa katika Kristo, ninawasalimia kwa jina la Yesu. Ninamshukuru Mungu kwa wakati huu, namshukuru Mungu kwa fursa hii, namshukuru Mungu kwa kibali. Yes, ninamshukuru Mungu pia kwa uhai. Haikuwa rahisi lakini kwa kutuamsha tu tunamshukuru. Kama wewe ni mgeni, karibu kwenye hii channel, utajifundisha mengi, utakutana na mafundisho ambayo yatakujenga, ambayo yatakuponya, ambayo yatakuokoa. Roho Mtakatifu ndiye anayetenda kazi ndani yangu, mimi ni chombo. Kama umezoea kuja kuangalia angalia video zangu, ninakushukuru kwa hiyo support. Yani kama wewe ni mwenyeji kukua katika hii channel, yani si mara yako ya kwanza kuangalia video kwa hii channel, ninakushukuru sana kwa kurudi kutazama video ambazo naweka hapa. Support the channel by liking, subscribing, na pia kama uko na comment unaweza weka hapo chini. Kama una swali pia kwa comment section uliza. Bwana Yesu Kristo asifiwe, na hakika nitaweza kukujibu nikiongozwa na Roho Mtakatifu. Kitu kingine ni ile nilikuwa nimesema kuhusu support ya kununua kamera. Ninashukuru Mungu kwa sababu amesimamisha watu hata kama hawajatoa, lakini hizo ahadi nina imani kuwa watatoa, na wakitoa itafika hiyo amount. Na kama umeguzwa pia na huduma huu umekusaidia, nitaweka hapo namba, unaweza support the channel. Pia nashukuru kwa wale ambao wanashare ujumbe kutoka kwa hii channel, maana nimefuatilia analysis ya hii channel nikaona watu wanashare ujumbe kutoka kwa hii channel kwa wingi. Nimeshangaa kuona maelfu wanashare ujumbe huu. Nashukuru Mungu kwa sababu ya hiyo. Ni kibali, tuna neema, sifa na utukufu na heshima zimrudie Mungu mkuu. Amina. So nina ujumbe hapa, lakini wacha Roho Mtakatifu atawale. Roho za kujitukuza ninaziteka, ninazifunga kwa mamlaka ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ninapiga roho zote zitakazotumwa kuharibu kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo. Wacha somo hili likawe la kufanikisha, wacha likatufungue, wacha likatusaidie Yesu. Wacha hakika Mungu akatuongoze katika njia hii ya wokovu, ili mwisho wote tukuje tumuone. Wokovu ni rahisi ukiwa na Roho Mtakatifu. Ukijiongoza mwenyewe unapotea ama utaona ni mgumu, lakini ukiwa na Roho Mtakatifu hakika itakuwa rahisi, maana yeye ni msaidizi, jinsi maandiko yanavyosema, yeye hutusaidia. Vitu ambavyo tunaona ni vigumu kwake vinawezekana. Alafu anapofanya makao kwetu inakuwa rahisi, maana anatuongoza ongoza, anatusaidia. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So kuna watu ambao walikuwa wanauliza mavazi, washone mavazi gani kama hawa wanadada. So niko na picha kadhaa. As for me, huwa nashona gown ama dress ambayo iko loose, yani hainibani. Picha za nyuma nyuma, kuna wengi walicomplain wakasema, mtumishi, mbona gauni lako limekubana hivyo? Hizo wakati sikuwa na hizo material, lakini nilipopata material, Mungu alipoanza kufungua milango nikaanza kupata material, fundi wangu huwa namuelekeza anishonee tu gown ambalo liko loose, yani halinibani huku kwa kifua wala kwa makalio, yani isishike, inakuwa tu moja kwa moja inanyooka. Yes, nitasoma Timotheo kuanzia mstari wa 10 wa 9. Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani. Yes, kwa lugha ya Kiingereza yafaa inasema tu tuvae, women should dress modestly and appropriately, kwa mavazi yaliyo sahihi na ya kukuweka, yani viungo vya mwili wako visionekane. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na utachagua we unataka kushona gani. Ehe, gauni nitaweka hapo mapicha, alafu wewe mwenyewe jinsi utakavyopenda ama jinsi Roho Mtakatifu atakavyokuongoza ushone gauni lako, utaweza kushona. Kuna wengine wanapenda sketi na tops, lakini top yako pia lazima iwe iko loose, isikushike kabisa, isikubane kifua au matiti yakaonekana. Na skati yako pia moja kwa moja iwe imenyooka na iko loose, yani kwa maana yake isikushike sehemu zako zingine zikaonekana, za mwili zikaonekana. Maana neno linasema katika Mathayo, amtazamaye mwanamke na Mtamani, atakuwa amekwisha kuzini naye moyoni mwake. So hizi nguo tunapovaa zinatubana pia, zinafanya wanaume wengi wanaanguka majaribuni. Nasi nilikuwa navaa hivyo, lakini kwa sababu Roho Mtakatifu alinikalisha akanifundisha, sio rahisi niende nikiwa ninaonyesha sehemu za mwili wangu kwa watu, maana naona natenda dhambi, na dhambi hiyo ukifa kama uko ndani utatupwa katika jehanamu, ziwa la moto, ziwa liwakalo moto na kiberiti, na hiyo ndio mauti ya pili. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So ninatumai mkishafuatilia huu ujumbe mtasaidika. Wale ambao wanauliza kuhusu gowns, na kama uko na swali lingine pia, jinsi nilivyokuwa nimesema, unaweza uliza, na Roho Mtakatifu hakika anaponifunulia, anaponipa ujumbe kwa swali lako, nitaweza kuleta in form of a video ama kwa video, ndio wengine waweze kusaidika. Yes, alafu pia msisahau kuwa lazima nguo yako iwe plain. Gown lako au dress, sisi tunaita dress huku Kenya, lazima iwe plain, maana tumefundisha sana kuhusu miungu katika mavazi na maua katika nguo haifai. Ukiokoka lazima ukate, yani uwachane, usifuate namna ya dunia hii kama mifumo, tuseme tu desturi za kigeni kama mavazi, vyakula, nini, vitu kama hivyo, imani za watu. Watu jinsi nilivyokuwa nimesema, kuna wenye wanafuatilia ama wenye wanaamini kwa miungu mingi. Sasa wana hizo pattern zao wanaweka katika mavazi. So tunapoiga ina maana tunafuata desturi za kigeni, na neno linasema tusifuate namna au desturi au mifumo ya dunia hii. So tunapokuwa tunafanya vivyo na tuna maarifa kuwa hizi mapate kwa manguo zinawakilisha miungu, basi tutakuwa tunafanya kinyume na mapenzi ya Mungu na tutakuwa tunamkosea Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe.